Welcome Salvation Healing Ministry. Hii kanisa inatakaga watu wako na nguvu. Maana kama kuna kanisa inapigwa vita ni hii. Kenya nzima kanisa inapigwa vita ni gani? Wanasema Kanyari. Mimi ndio nilileta Pastor Ng'ang'a Nairobi. Uniona hapo when I was so young. Mimi ndio hapa nilikuwa very handsome. Handsome man, a young man.
Kwa nini wewe unasumbuka? Mengi yako Yesu amekupa.
DJ na wewe. Nilikuwa mali safi hapa.
Sharp boys.
Hapa. Apostle Ng'ang'a ndio huyu. The commander. Na the young prophet Kanyari. Mimi nakwambia watu wanazeekaga. Ni vizuri mtu afanye mambo yake when you are young. Your age is catching up with you. Sema amen.
Amen.
I'm so happy today kwa sababu ya ibada nyingine ambayo tumekuwa naye. Leo sijalala vizuri, nimechoka sana. But I'm slimming, nina slim kidogo. Nina slim ama si slim? Lakini Nyawira ananona.
Vibaya. Ni mbaya sana.
Amenona sana. Ninaipei. Naipei ndiye anakuchomea. Okay, thank you. God bless you for today's everybody ambaye ameimba.
Amen.
Na nimegundua nimeimbiwa nyimbo nyingi sana. Sasa ni almost 20 songs ambazo nimeimbiwa na watu. 22 nyimbo 22 nimeimbiwa na watu. Na sijaambia watu mimi nasimama. Sijui kwani watu wana guess ni kama Kanyari anavai 2027. Of course. Nakuwa mheshimiwa. Muhesh.
Muhesh. Muhesh.
Kiti gani, MP ama MCA?
MP. MP.
MP.
MP.
Hiyo pesa nitatoa wapi ya kukimbia?
MCA.
Watu wa MP inua mkono wako juu.
Tulikuwa meeting
Hey!
wewe kukua juzi tunaenda MP.
Watu wa MCA inua mkono juu. Guy.
Yaani hamwezi niita. Kwani si ulikuwa man? Ulikuja Thursday.
Mimi sijasema kitu.
Sasa ndio wakati tumemaliza tulibaki hapa tukiongea.
Juzi niliambia kina Nyawira waende Kasarani wakachunguze kama ninapendwa.
Jamaa mweusi huyu. Hata mimi ndo nimefanya, hata
Waende wachunguze Nyawira na chairman, waende wachunguze kama ninapendwa. Hey. My friend, Njiro ndio napendwa.
Amen.
Walikuwa nauliza, na by the way, tunasikia Kanyari anasimama. Huku Kasarani anaweza chaguliwa. We!
We.
Kaambia msiseme mnakuwa na mimi, endeni mchukue data. Nikasema na kweli watu wananichukia. Na ninakubali wanichukie. Sitaki kupendwa. Pendwa na wale watu wanaweza kusaidia, wale wakusaidia wachana wao.
Exactly.
Hii ni kanisa ya watu ambao wako strong.
Very,
Watu wakuchukie wasikuchukue, you are strong.
very strong.
Waongee kinyume chako wasiongee, you are strong.
Amen.
Hii si kanisa ya waoga.
Hakuna.
No, hata rais akisema anakuja hapa Ruto, tunamualika hapa.
No. Vibaya.
Na tulisema 2027 Ruto atarudi, na baada ya 2027 Kindiki ndiye atakalia hiyo kiti.
Tutam. Ni tutam.
Wakitaka kutunyonga watunyonge.
Watu nyonge.
Wewe mtu wako alifutwa kazi. Yule mtu wako nasikia yule mtu alikufanya madharau kule online social media, alienda nyumbani. Maombi, usicheze na maombi.
Usicheze na maombi yako.
Anointing.
Anointing, upako.
Apige simu akuombe msamaha na akupee kitu kidogo.
Exactly. Na kuja hapa tumpe kazi.
Na akuje hapa tumpee kazi.
Very nice.
Atoke Amerika. Sema mafuta.
Mafuta. Upako.
Pako.
Usicheze na maombi ya Kanyari.
Cheza na maombi ya Kanyari. Mimi ni mhubiri. Hey, Kanyari anapenda Naipei. Kwa nini alikuwa anataka nipende nani?
Exactly.
Naipei hawezi pata bwana hata yeye.
Ehe.
Kanyari ametoka kwa Betty Bayo ameenda kwa Naipei. Jameni, mimi nasaidia. Na siwezi lazimisha Naipei aokoke leo.
Uwezi.
Ataokoka. Wakati utafika ataokoka.
Amen.
Hai hawezi badilika 100%. Pole pole. Jani. Kama hangeshikwa mikono. Mimi wakati nilipigwa na scandal nilikuwa natapika mpaka damu. Nilikosa mtu hata wa kunipatia encouragement, Kanyari usiku utakufa. Nilikuwa natoka saa 6 usiku kwa nyumba naenda kulala nje kwa nyasi. Ni pressure. Ndio maana wakati Naipei niliona ako na shida nilimuita hapa. Nikajua mimi nitasimama na yeye na nitakaa na yeye.
Amen. Asante Daddy.
Tunakaanga na yeye. Na Rukia pia amesimama na yeye sana. Rukia ndio huyu. Ni marafiki wangu wa TikTok. Rukia tulijuania TikTok na ni zamani sana. Rukia si wa leo. Tulijuania TikTok. Lakini huyu hakuwa anajua TikTok ni wa kiwanja. Sema hivi.
Amen.
Watu tunajaribu kutengeneza jina, watu wanaharibu jina.
Kabisa.
Sasa hatutengenezi tena, wachome hata negative.
Amen.
Unajaribu kujipendekeza, unatembea hivi, watu wanasema hai Kanyari ni kujifanya anajifanya. Sema amen.
Amen.
Na DCI. DCI huyu ni wa TikTok, eh? Moto wa kuotea mbali. Wako asema pastor, kanisa inakuwa na maajabu sana. Sasa DCI ako hapa, anasema pastor anapendana mpaka na wale watu wa mrengo ile. Wanaitwaje? Lesbian.
Lesbians.
Lakini sasa huyu mimi nitamfanya nini? Mimi ndio nimfanya awe lesbian?
Hapana.
Si atabadilika with the time.
Pole pole.
Sema amen.
Yes.
You bring them closer and they change.
Amen. Yes. It's true.
You bring them closer, they change.
Change.
Slowly. Sasa mimi kwa sababu nimeokoka, pole pole. DCI angekuja hapa nimwambie toka uende, wewe ni lesbian, wewe enda kisirani. No. Hata nikienda kwa ofisi hii tukienda kukula anaendaga na yeye. Na mimi sijai ingilia maisha yake. Mahubiri ambaye anahubiri itambadilisha with the time. The time will come. Sema the time will come. Don't judge people.
Don't judge people.
Can you listen to them? Go and talk to them. Waulize, and why unafanya hivi unafanyaga? Ukishaelewa, sasa anza kumfanya counseling slowly, tena kwa upendo, na huyo mtu atabadilika.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Wakati niliingia TikTok, kanisa yangu yote ilijaa ma TikTokers. Unajua kama kuna watu wenda wazimu ni TikTokers.
It's true.
Walikuwa wanaletea mpaka condom hapa kwa madhabahu.
Ni ukweli.
Sasa nashangaa hawa ni wenda wazimu kwa nini? Lakini kajua mimi nimeitwa kwa ajili ya wenda wazimu. Kuna hospitali ya Mathare na hospitali ya Bonmaro. Hii ni hospitali ya Mathare.
It's true.
Na lazima tukubaliane na hiyo. Semeni amen.
Amen.
Na usigoje kupe.
Kupendwa.
Ambia jirani yako hautapendwa na watu wote.
Hautapendwa na watu wote.
Wewe jipende.
Na utafute pesa. Pesa ndio ya maana, wachana mambo ya watu. Hata wale watu walikuwa wanakuchukia watakuta wameanza kukupenda kwa sababu uko na kitu.
Amen.
Hii si kanisa ya sadaka. No. Na ndio maana naongeaga vile naongea kwa sababu hii kanisa sio ya sadaka. Kama ingekuwa ya sadaka ningenyenyekea.
Ni kweli.
Hii enda ukule bajia hiyo pesa yako. Usilete pesa hapa kwa kanisa. Sema amen.
Amen.
Ambia jina yako tumebarikiwa sisi.
Tumebarikiwa sisi.
We are blessed.
We are blessed.
Nilikuwa nanunua nyumba ya watoto wangu. Na unajua kanisa yangu pia ni watoto wangu. Kuna so many projects ambazo tunafanya kwa hii kanisa. Kutengeneza mabarabara, tumetengeneza mabarabara zote Njiru. Kununulia watu uniform, tumenunua uniform za watoto. Hata hapa kuna uniform 200, kuna 200 pieces of uniform ambazo zinafaa kuwa distributed in Njiru.
Amen.
Kununulia watu pikipiki, tumenunulia vijana pikipiki, sijui kama wamekuja leo. Asante. Haya, thank you. Asante. Mungu awabariki. Kununulia vijana pikipiki. Zile project tumefanya hapa, hata huwezi kusema nisimame MCA, utasema nisimame governor. Maana governor hajafanya. Lakini we don't, hatufanyi hizi kwa sababu ya siasa peke yake, although tuko na interest kidogo na siasa. Tunafanya hivi kwa sababu ya humanity. Jana nilituma chairman wangu mahali kunaitwa Korogocho. Sasa Korogocho ni kiti gani tunatafuta Korogocho? Hakuna. But because of humanity akaenda kusaidia hawa wamama. Na nimefurahi sana huyo kijana ambaye ameimba hapa mbele. Huyo kijana amesema anataka mkokoteni na ako na vijana wenzake wanataka gumboot.
Yeah.
Na ndio maana niliwaambia kwamba mkuwa na shida kwa hii kanisa, huyu kijana ni wa Korogocho. Kama nilikuwa nasimama wodi ya Njiru basi singempea, lakini ninajua ndani yangu niko na kanisa ndani yangu. Huyu kijana amefuata chairman akamsumbua, akasema nataka mkokoteni. Na ndio maana tulienda tukakununulia mkokoteni, tutakupatia leo mkokoteni. Na nikaambia vijana wa Salvation Healing Ministry, kubalini kufanya kazi. Sisi tuna support mtu ambaye anafanya kazi. Usije ukakaa hapa useme Pastor Kanyari hatusaidiangi. Sisi hatuna pesa ya kupoteza, tuna pesa ya mtu ambaye anataka kufanya kazi. Na mtu ambaye atakutwa anafanya nini? Kazi. Bwana awabariki sana. Majina yangu ni Prophet Dr. Victor Kanyari wa Salvation Healing Ministry, kanisa ambalo halipendwi sana lakini litapendwa siku moja. Na sio lazima tupendwe sana.
Amen.
Hii ni kanisa ya watu waliokataliwa, watu waliokuwa na mashida mengi kama Naipei
Kama Naipei. Yes.
na wengine. This is a church of wounded people. Kanisa ya watu wounded wanakujaga hapa.
Amen.
Biblia inasema namna hii, sijui kama Abebia wa karibu ama Dominic wanitafutie hiyo verse, ya kwamba Daudi akaenda kwa kijiji fulani akakuta watu waliokuwa maskini, watu waliokuwa wagonjwa, akasimama na wao, nao akamfanya kuwa mfalme. Kuna mtu atakumfanya mfalme. Sema amen.
Amen.
Wakamfanya kuwa mfalme. Hao watu ndio walisema ya kwamba Sauli ameua mamia, lakini Daudi ameua maelfu. When you stand with the poor. Leo tuko na mazishi kama leo tuko na matanga 12 ambayo tunaenda 12 leo. Jana tulienda, hata unaona sijalala vizuri, macho iko red kama nimekunywa kitu. Ni kuzunguka usiku. Leo tuko na matanga 12. Watu wanakufa Njiru kaya kitu kingine. Ni mashida. Biblia inasemaje? Umepata hiyo andiko? Dominic? Maskini na wagonjwa ndio walimfanya Daudi kuwa nini?
Mfalme.
Kuwa the king. Kuna mtu atakufanya kuwa king. Si matajiri, wachana matajiri, matajiri hawawezi kufanya kuwa mfalme. Maana wako na chakula ya kushiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mimi ndio nilialika Commander Nairobi, Apostle Ng'ang'a. Ng'ang'a. Ni mimi nilikuwa namzungusha River Road hiyo yote. Nimuoneshe Nairobi ikwaje.
1 Samuel 23 verse 1.
Tusome.
Kisha akamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria.
Ehe. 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 Sakafuni mwa kupuria.
Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapiganie hawa Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila.
Verse 3.
Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hata katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti?
No, sio hii verse. 22. 22 verse 2.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
na kila mtu aliyekuwa na deni,
na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake,
na watu wote wenye uchungu mioyoni wao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao.
naye akawa mfalme wao.
Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Nao waliokuwa pamoja na Daudi ilipata watu kama 400. Watu wale walikuja kwa Daudi hawakuwa mamilionea, walikuwa watu waliokuwa na dhiki, waliokuwa masikini. Kuna siku niliuliza Mungu, hii kanisa yangu watu wote wanakuja wako na mashida. Hakuna mtu anakuja kwa hii kanisa, kila mtu anakuja kukopa. Pastor, dakika moja tu, dakika moja, dakika moja.
Moja tu.
Moja tu nikuone. Ambia sema, Pastor, dakika moja.
Sina rent. Sijalipa school fees.
Sijalipa school fees. But the Bible say, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata watu kama 400 wakiongozwa na kina Naipei. Wote waliokuwa na dhiki. Aki Mungu kai. Watu wanauliza kwa nini hii kanisa ya Kanyari haishai? Haiwezi isha hii.
Haitaisha. Haishi.
Maana ni ya wote waliokuwa na dhiki na uchungu.
Na deni.
Asema moja kwa moja kwa Kanyari.
Hadi kwa Kanyari.
Ikija kwa Kanyari. Sema hivi.
Amen.
Jawira alikuja na mashida hapa. Sasa angalia vile amenona mpaka ametoa nini. Oka tiga wana. Kijana unaona kinya gata gaitonga. Ametoa mpaka katumbo kama tajiri, unaona?
Tajiri.
Uko sawa?
Ni kukaa na munene.
Anasimama MCA Gatong'ora Ward.
Kukaa na munene.
Hallelujah. We are the light of the world. We are the light of the world. Sasa utakuwaje mwangaza wa dunia na unafungiwa nyumba na una viatu na watoto wako hawana school fees? Biblia inasema nyinyi ni mwangaza wa dunia. Mungu akupee pesa kuanzia leo.
I receive.
Mungu akupee pesa nyingi kuanzia leo.
I receive.
Maana you are the light Of the world.
Of the world.
Wewe ni nuru ya dunia. Unaangazia maskini, unaangazia mtu ambaye amefika mwisho. Wewe ni nuru. Anzi wa Mombasa ako hapa, alikuwa amefika mpaka anasema kwa TikTok ako na cancer na ni uongo. Apate kitu ya kukula. Na analia serious. Ai. Nikufa na kufa. Iko na kansa ya jugu ya mtoto.
Kumbe nyumba ni kufungwa inafungwa. Peter Kioi wakamharibia. Mwambia toa, wakamharibia mboka.
Wakaniharibia mboka na vile nilikuwa nimejikaza.
Kioi akasema lete makaratasi tafadhali. Hakuna biashara, lete makaratasi ya kansa.
Na hiyo machozi vile ilitoka mbali.
Na vile ulikuwa unaja
Bia mbili unaenda unalia.
Huyu alimfungulia mpaka SHA akifikiri ni ukweli, kumbe ulimfungulia SHA ya mwaka mzima. Guy DCI na mheshimiwa hakuwa anataka SHA, alikuwa anataka chakula ya kula.
Nilikuwa nataka pesa, nao wananifungulia SHA. Sasa SHA inanisaidia na nini? Kwa roho nasema hao wanaharibu kazi. Wanaban.
Akakuja kanisani, aliletwa na DCI. Tukampatia 100,000, 100,000. Na kutoka that day tulimpatia 100,000. Ameishi kwa hii kanisa. Haja saa hii angalia vile ameglow.
Mpaka sasa ina glow. Na waka.
Bibi Achira.
John 8 verse 12.
John 8 verse 12.
Basi Yesu akamwambia tena akasema,
Naye Yesu akarudia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anitafutaye hata kwenda kwa giza.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anitafutaye hata kwenda giza kamwe.
Kuanzia leo ninatabiri kama mtumishi wa Mungu, hautaenda kwa giza tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie hautaenda kwa giza from today in Jesus name.
Hautaenda kwa giza from today in Jesus' name.
The Bible say, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kama Mungu amesema sisi ndio nuru, kwani tunakosa pesa ya kulipa nyumba? Kwani tunashindwa kutatua mashida za watu na zingine ni ndogo? Ninafanyaga medical huku, medical Njiro, medical camp. Na si pesa mingi, ni 50,000. Mnatibu watu zaidi ya 2,000. We are the light of the world. We are the light. Sisi ni mwangaza. Mungu akupatie pesa maana wewe ni mwangaza.
Amen. I receive. We receive in Jesus' name.
Niliuliza na yule mwanaume wako alikupea pesa ngapi mingi?
Nikasema 1,000.
Ile pesa alipewa na akatolewa nguo ni 1000. Mbili. Nikasema ai kwa nanyi wasichana yake nyinyi dhao.
Shida.
Mashida. Oh. Unachukua mpaka chwani.
Inabidi.
Oh. Hata 30 bob utachukua.
Utachukua tu.
Akakuja nikampatia 50,000 na mimi ndio namlipiaga nyumba na mfanyikazi wa nyumba.
Amen. Kila kitu ni wewe.
Alafu watu wanasema nina I'm harmless. God knows. Watu wanasinisa soma social media. Nikisoma comment section kwanza tukipigwa picha na wewe. Kuna siku nikubeba na pikipiki. Na pikipiki tuna promote kijana mwingine pale apate pikipiki. Kaambia Naipei, kalia hapo nyuma. Unajua mimi sijui kujifanya. Mimi mambo ukaa hivi kama Prophet Awol alafu upatana na maskando mimi sijui. Watu wa Prophet Awol walikuwa wananiandikia message wananiambia kuwa kama Prophet Awol.
Hatuwezi.
Sasa waoseme nikuwe kama yeye. Tuliona documentary. Sema amen.
Amen.
We are the light of the world. Huyo mtu anajifanya mzuri hapo, hata pengine si mzuri, wewe ndio mzuri.
Kumliko, yes. It's true.
Pretenders are worse than.
Murderers.
Huyo mtu anajifanya mzuri sana, kai kai akafanya, akafanya, akafanya. Na hao watu ni pretenders, they are worse than murderers. Sisi tunawashikaga huko. Unasikia kuna kitu imeliki au unasema haya, hata huyo na vile anakaaga hivi kama mokorino. Kumbe kiremba ni ya kiwanja. Ni ya kuwekelea kiwanja. Wewe kaa vile ulivyo.
Vaa t-shirt hata ya sengenge ni ng'ombe. Vaa t-shirt imeandikwa sengenge na dawa ya minyoo.
Ni ng'ombe.
Kaa hivyo maisha yako. Life. Mimi acha niwaambie. Mimi la mambo nimejionea Kenya, I will never be serious. Wacha nikae hivi na kaaga. Mimi niliona my sister akikufa. Sister yangu hakuwahi cheza na mtu. Nilikuwa najua sister yangu ni holy, holy, holy. But my sister aliuawa na mtu. Hata saa hii tuko na kesi kotini. My only sister, very humble girl kuniliko, maana mimi ni kichwa ngumu. Aliuawa. Na aliuawa na mwanaume very useless. Mpaka mimi nikashindwa sasa huyu hata alikuwa anadatiwa na huyu. Na sister yangu alikuwa very beautiful. Very beautiful. Akafa. Tukakaa Betty Bayo na zile nyimbo ameimba nzuri, ametukuza Mungu. Akafa, akaacha kina Naipei. Dunia haina huruma. Geukia jirani yako mwambie dunia hii haina huruma.
Dunia hii haina huruma.
Bayo akakufa, akaniacha mimi mbaya mwenye nachukiwa. This life, ishi maisha yako, be happy, pray your God, saidia wale unaweza. Nobody will stay in this world forever.
It's true. Amen.
Huwezi furahisha kila mtu.
Kila mtu
Kuna watu tu hawatakupenda, hata unyenyekee, hata upige magoti, hata ulale kwa tumbo.
hawawezi.
Kuna watu kutaja jina Kanyari ni kama kuuza nyama za nguruwe Saudi Arabia. Nakwambia ati Kanyari. Na mimi unajua napenda sana kuitwa Kanyari. I really love to be Kanyari. Napenda kuwa Kanyari wa leo kuliko Kanyari wa zamani.
Amen.
Maana kwanza leo najulikana. People they know me.
Sana.
Hata ukienda Kisumu useme Kanyari, watu watauliza ako wapi?
Tumuone.
Kwa hivyo don't worry about life. Love yourself. Love your Salimia jirani yako mwambie jipende.
Safi. Jipende.
Wakuite malaya, wakuite ubwa, waseme wanakuchukia.
Jipende. Jipende. Jipende.
Maana kuchukiwa na wanadamu sio kuchukiwa na nani?
Na Mungu.
Kuchukiwa na wanadamu sio kuchukiwa na Mungu. Watu wanaweza kuchukia, na kwanza wale wanakuchukia DCI ni wale hawawezi kusaidia na chochote.
Ni kweli.
Hauna, you don't need them.
Yes.
Watu wanakuchukia na hata huwahitaji. Sasa mimi nakuhitaji unipeleke wapi mimi? Na sikuli kwako.
Hakuna.
Na sitaki sadaka mimi. Ukiona pastor ananyenyekea sana ni juu ya sadaka. Praise the Lord, hallelujah.
Amen.
Let me introduce my dear wife. My wife is here. Come and greet people, my wife.
This is my beautiful wife.
This is the lip of my nini.
Amen.
Huyo ni mke wanja, toroka. So,
Amen.
ukisikia pastor anaongea hizo lugha, hama hiyo kanisa ni wewe unachorewa. Sema hivi.
Amen.
Tulipojuana na Nyawira siku ya kwanza, alikuja hana makao. Alikuwa amefungiwa nyumba. Sasa nikaona kasichana kanarukaruka hapa, unajua anakimbia hivi hivi akitafuta favor. Nikamwambia, na msichana unaitwa nani? Akaniambia anaitwa Nyawira wa Kamotho. Na mimi sikuwa namjua. Kumbe ni celeb na mimi sijui.
Mkubwa.
Ni celeb mkubwa.
Anakunja ngumi, uliona?
Anakunja ngumi.
Na kilemba.
Na kilemba. Sasa nikamwambia nitakukombolea nyumba hapa karibu na kanisa.
Amen.
Nikamkombolea nyumba, kapeleka mtoto wake shule hivyo hivyo pole pole, na tukakuwa rafiki. Alafu kisha akaniambia anataka nimnunulie simu. Nikamtumia 10,000. Akaniambia, pastor, kuna ile inakuwa mzuri simu iPhone 16. Nika Google nikakuta inauzwa 300,000. Nikamwambia wewe ni mwenda wazimu.
Kamwambia wewe kichwa yako ni baya. Mimi mwenyewe situmii simu ya 300,000 na unaniitia umeona gold digger. Nikamwambia ukiwa na demand iko juu hivyo hakuna mahali utasurvive.
It's true.
We are the light of the world. Watu wanasema Kanyari atahubiri saa ngapi? Kazi yake ni story kwa hiyo kanisa. Kila mtu kuna vile ameumbwa. Kanyari apige story, awol ale ndefu.
Amen.
Kila mtu akae maisha yake. We cannot, kama hii dunia wote tungekuwa the same, ingekuwa the boring world. Watu wafupi juzi kuna kamtu kako kwangu, pole lakini sitaki ku anatoshana hivi.
Kadwarf.
Wale wafupi wako hivi. Sasa juzi kalikuwa pole. Kai asisikie nimeongea mambo yake kwa madhabahu. Alikuwa amepotea. Akakataa kunifanyia kazi. Na mimi kuna mboka ambaye napigaga. Na inaletaga pesa mingi sana. Lakini sasa huyo tu ndiye wa maana kuliko hako kamutu. Kamwambia shuka kwa gari, kapandisha hapo juma. Akaniambia pastor, wacha tusiongee leo. Nikawa. Dunia inatafuta mtu ako na akili timamu. Wacha kuwa wasimu. Dunia inatafuta, hata Ruto anatafuta mtu smart hapa. Sasa wewe umenona lakini hauna akili. Umerefuka lakini hauna. Use your brain. God wants someone who can use brain.
Amen.
Mimi napenda sana Oburu Odinga. Unajua mimi nilikuwa mtu mwanachama wa ODM. Na nimekuwa mtu wa ODM kutoka zamani. Mimi sijaichagua Mkikuyu. Nimechagua Raila kutoka nimjue mpaka mwisho, mpaka vile amekufa. Sasa vile Raila alikufa, nilishindwa sasa hii chama ya ODM tumeachwa na nani? Lakini nilifurahi kwa sababu ya Oburu Odinga vile anaongea. Hata jana aliongea kwa Museveni. Akasema kule Migingo watu waache kuwa harassed. Hako kamzee. Na kakamalizia kusema kanataka power.
Power, power, naishiwa power.
Aki nyinyi hizi nyimbo mnachezaga huku. Haya. Tusababisha nimalize hii Kenya. Sema amen.
Amen.
DJ wangu. Tunataka power. Why do God want us to prosper? Kwa nini Mungu anataka tusaidie tuwe na pesa? Why do God want us to prosper? Ili tusitumike vibaya.
Vibaya.
Naipei alitolewa nguo kwa sababu hakuwa na pesa. Kama angekuwa na pesa, hangetolewa nguo. Kuna mambo mengine tunakutana tunafanya na sio kupenda kwetu, ni kwa ajili ya ukosefu wa pesa.
Wa hela.
Na pesa haiendagi kwa mtu mji.
Mjinga.
Salimia jamaa mwambie pesa haiendagi kwa mtu mji, kwa ng'ombe.
Pesa. Pesa iendangi kwa ng'ombe.
Ukitaka kuwa MCA kuwa na, kuwa MP kuwa na.
Pesa. Pesa.
Biblia inasema kuna mfalme alikuwa hapendwi na watu, lakini alikuwa na pesa, alichaguliwa kuwa kiongozi. Patia hiyo verse baby. Tafuta pesa Nyawira. Utasikia watu waikuita mkuu, mheshimiwa, munene.
Munene.
Tatua shida za watu. Wenda utafute pesa kule, utafuta pesa, wacha kuletea kisirani. Enda tafuta pesa. Pesa ni jawabu ya kila kitu. Ukiwa na pesa hata huwezi kufa haraka, utakaakaa. You have money. Ukitaka usitukanwe na watu, usiongelelewe vibaya, kuwa na pesa, maana utatatua shida za watu. Mungu awapee pesa katika jina la Yesu.
Amen. I receive.
Ninaomba Mungu akupee pesa in Jesus name.
I receive.
Sema I receive money.
I receive.
Wangapi wanataka pesa? Are you ready for money?
Kila mtu. Yes.
Ataka kusimama MCA huku ama MP. Haya, Naipei umechorwa.
Daddy ndo mimi naona.
Watu watanipigisha vita kwa hii kanisa. Sasa huyu amefikiriaje kuchora Naipei?
Nitakuita saa hii utamletea Naipei tukununulie nyama.
Asante.
Na umekuwa celeb. We are the light Of the world.
of the world.
Sisi ni nuru
ya dunia.
Sisikii sauti. Sisi ni nuru Ai, weka sauti.
ya dunia.
Sisi ni nuru
ya dunia.
Sisi ni nuru Ya kwenyu, sema kwenyu, wachana na dunia.
ya dunia.
Dunia ni kubwa. Wewe ni nuru
wa kwetu.
Ah, si kwenyu, usitaje jina ya kwenyu, ni wewe nawe. Sisi ni nuru
ya Naipei.
Kwenyu ni wapi?
Kajiado.
Wewe ni nuru ya Kajiado.
Amen.
Basi Yesu akawaambia tena akasema.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Atakuwa na nuru. Where you will go, kutakuwa na nuru.
Amen.
Watu hawana shida na wewe ukuwe kiongozi wa MCA, lakini how much do you have? Siasa ya saa hii si ya hasara. Walichagua hasara na wanasema hawasaidiki. Saa hii wanataka kujua what can you give us today.
True.
We eat and after that we select you to be our leader.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sisi ni nuru ya ulimwengu. Unataka kuwa MP, unataka kuwa MCA, unataka kuwa governor, unataka kuwa president. Kuna pastor, kuna mtu alikuja hapa akaniambia anataka kuwa rais. Nikamuuliza uko na pesa ngapi? Akaniambia hata nimekuja kukukopa ndio nifanye campaign. Nikamwambia wewe wachana na hiyo mambo ya urais. Ndio maana unaona, wacha nikwambie, hata kutoa Ruto itakuwa ngumu sana kwa hii kiti. It will be very difficult. Wangapi wanasema ni ukweli? Kumtoa itakuwa Mnaongelea nani? Na ni so tano tano, dhao mbili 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 uko umeenda kuvote. Na using'ang'ane, unasimama siku ya uchaguzi hapo watu wako laini, dhao moja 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 moja. Unapata kura mingi kuliko za governor na ulikuwa umesimama MCA. Pesa ni jawabu. Na hakuna kitu kibaya kama kunona na hauna hiyo. Kunona inakuharibiaga. Unajua sio watu wote wako na kitambi wameshiba. Kuna mtu ambaye ako na kitambi lakini ako na njaa. Kitambi haimaanishi kushiba. Bwana akupatie pesa.
I receive.
Akili ni Sema kwa sauti, akili ni Na ukiwa huna mali Uko na shida ya akili.
mali. mali. hauna akili.
Muombe Mungu from today, God give me money.
Amen.
Na unajua Mungu hapeanagi pesa. Hakuna siku Mungu atakupea pesa, itoke wapi? Mungu anakupatia kitu kinaitwa wisdom. Anakupatia akili. Na ndio Biblia inasema kwamba Suleimani akamuomba Mungu, akamwambia Mungu nipe akili. Naye Mungu akamwambia hata chenye hujaomba umepata. Maana kama uko na uwezo wa kuwa na akili, milango yako yote imefunguka.
Amen.
Utakuwa mpaka rais wa nchi ya Kenya.
Amen.
Sema akili ni mali.
Akili ni mali.
Salimia jirani yako, mwambie wewe uko na akili kiasi gani?
Wewe uko na akili kiasi gani?
Muulize umekuja na gari gani leo?
Umekuja na gari gani leo?
Amekwambia amekuja na gari aina gani? Ama amekuja akitembea mguu kama nyoka.
Rembo shatu.
Anasema Kanyari amekuwa na pesa analinga. Oi tafadhali. Mimi sasa si pesa niko na, hata mimi niko na mashida. Niko na mashida hata mimi. Lakini every day I try very hard. Huyu alikuwa anafanya umalaya. Huyu akaja tukampanga kidogo, na rafiki yangu sana. Lakini this girl is very funny. Nilimuuliza hiyo malaya unapataka pesa ngapi? Akaniambia zingine hata 50 bob so.
Kasoo kama maziwa.
Na lazima ukae na nguo zile zinakubali baridi, zinapenda baridi. Keti mamangu.
Amen.
Na mimi nilikuwa 310, kwa hivyo tumefanana.
Wewe ni wa kiwanja ya barabara. Na mimi nilikuwa hapanda mbegu. Na niliitisha 310 na watu wakatuma.
Sana.
By the way, let me tell you, Kenyans, they love me. Wakati nilibomolewa kanisa, mimi ndio nasema anachukia, hakuna mtu ananichukia. Wakati nilibomolewa kanisa, let me tell you, na leo nitawapatia miracle money. Mungu aende akuongeze upate pesa.
Amen.
Wakati nilibomolewa kanisa, nililia kwa TV 1 hour. Kwa TV yangu. Niko na television channel. Nikalia. Nikasema wachawi wamenibomolea kanisa. Nimenyang'anywa kiwanja. Mimi nakwambia nikifungua macho namna hii, kulikuwa na simu kama 4 hapo za M-Pesa, za maombi. Nilikuwa napata simu zote zimejaa 500,000, 500, 500. Simu tatu, hiyo ni 1.5. He, nikaona wacha niendelee kulia kwa sababu juzi nimeona pesa imetoka. Na 1.5 nikaambia secretary, toa hiyo pesa kwanza. Niliendelea mwezi mzima, nilikuwa nalia asubuhi, nalia saa 7 na jioni. Mwenye aliniharibia ni Pastor Dominic. Akanambia sasa unalia kila siku. Sasa Pastor Dominic akanambia usilie sasa, anza kuomba pesa ya mjengo. Walituma ya mjengo. Ya mjengo hawataki. Ile ya kulia ndio walikuwa wanataka nirudi niendelee kulia. Maana Kenyans wanga wanakusaidia when you are uko na shida. Na ndio maana Naipei thank God kwa sababu ya hiyo shida ulipata. That's why I helped you.
Amen.
Kama ungekuwa na shida kama hiyo, singekusaidia, hata singekujua.
Ni kweli.
But today, wewe ni famous kwa hii kanisa.
Sana.
Watu wanasema unapakana mafuta.
Upako. Na wazoee.
Wazoee. Anasema Kanyari ameachilia Naipei apake watu mafuta. Mpaka punda kwa Biblia kuna mahali imeandikwa iliogea. Hawezi tumia. Sio mimi naponyaga watu kwa hii kanisa. It is God.
Yes.
Sina uwezo ya kuponya anybody.
Hauna. Amen.
I'm just a human being like anybody else. But when Biblia inasema Yesu alikuwa anaambia watu, enda, imani yako imekuponya.
Itakuponya.
Imani yako, your faith. Leo ukiamini umebarikiwa, utatoka hapo ukiwa umebarikiwa. Ukiamini hujabarikiwa, utatoka hapo ukiwa hujabarikiwa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikikosa ladha, huanga inatupwa na inakanyangwa. God desire you to live a comfortable life. Mungu anataka uishi maisha comfortable.
Amen. Amen.
Ambia jirani yako maisha comfortable.
Maisha comfortable.
God desire for you to live a comfortable life.
Life. Amen.
Geukia jirani yako mwambie number 1, a comfortable life.
Number 1, a comfortable life.
God wants you to live a comfortable Kuja Naipei.
life.
Niongee tu mfano, pole kwa kukusumbua. The reason why Naipei alienda akafanywa ile vituko alifanywa ni kwa sababu hakuwa comfortable. Saa hii hakuna siku mmemuona kwa barabara, hamumuoni huko akifanya vituko, anashindaka kwa nyumba, maana sasa ako comfortable.
Amen.
God wants you to live a comfortable life.
Amen.
Salimia jirani yako mwambie Mungu anataka uishi maisha comfortable.
Mungu anataka uishi maisha comfortable.
Maisha Kuna ingine inaitwa survival life.
comfortable.
Survival life ni ile maisha ya umaskini. Unakosa mpaka kukula, unakosa mpaka sukuma, unakosa mpaka cabbage. Survival life. Mungu hataki uishi maisha ya kusurvive.
Amen.
Ya hustling, hustling. God wants you to live a comfortable Life.
life. Amen. Matthew 5:13.
Inasemaje?
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Rudia tena.
Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Number 1, God wants you to be comfortable with life. Upate pesa, upate utajiri kwa sababu ya number 1, for kingdom advance. Mungu anataka upate pesa ndio mlete kanisani. Number 1 ni mlete kanisani.
Amen.
Haya.
Sasa watu wanasema unasikia Kanyari ameanza ile minyonyo yake. Sio minyonyo, hiyo ni ukweli. God wants you to be blessed for the kingdom advancement.
Amen. Advancement.
Ili kazi ya Mungu iendelee, ili tusaidie maskini, ili kanisa ipanuke, isaidie wasipojiweza, lazima wewe ubarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anakubariki for kingdom advancement, ili kingdom, ili kazi ya Mungu ipanuke.
Advancement.
Kwa hivyo siku ya leo usitoke na pesa kwa hii madhabahu. Hakikisha umeacha pesa yako yote.
Hapa. Amen.
Ambia jirani, ambia jirani yako leo ni siku ya kufuliza.
Leo ni siku ya kufuliza.
Uache pesa yote wapi?
Hapa.
Wangapi wako tayari kuacha pesa yote hapa uende hivyo?
Hakuna mikono.
Aya, mikono hakuna. Wangapi wanataka pesa waache hapa?
Ui.
Mũtigũtiga mbeca gũkũ. Nĩ kũrega mũrarega gũtiga mbia nyui. For kingdom advancement, Mungu lazima akubariki.
Amen.
For kingdom advancement. Ule mama jengea soko ako wapi leo? Nimeona kaa nimemuona. Ule mama tulijengea soko ako wapi? Oh, mangu, asante. Takuongelesha tu. Asante. For kingdom advancement. God want you to be blessed. Upate pesa ili kazi ya Mungu ifanyike kwa urahisi kupitia wewe.
Amen.
Nyawira wa Kamotho. Pesa yote uache hapa. Afadhali usitengeneze hizi kucha. Uache pesa yote hapa. That's why Mungu anakubariki. Ndio maana Mungu atupee hizi viti za ma MP, ma governor, senator, MCA. I'm telling you. Na nitakuja anzisha chama yangu. Mungu alipee pesa.
Amen. Amen.
Nianzishe chama yangu siku moja.